Kweli. Wife. Chumba. Yaani amka basi.
Mimi sina
Amka basi.
kulala, mtu unapumzika, sijui kwa nini.
Bana mimi nilikuwa na tatizo kidogo.
Tatizo gani tena hilo?
Nimepata msiba.
Msiba? Umekuwa nini?
Nimefiwa na anko mzaa mama.
Anko mzaa mama?
Yaani anko ambaye tumbo moja la mama yangu.
Pole mpenzi wangu. Pole sana. Sasa usilie basi Sam. Sam, sio kwamba kitu mpenzi wangu. Hutakiwi kulia. Sawa? Unatakiwa ujikaze. Si umenielewa? Kikubwa hapa ni kumwombea dua na sio kulia.
Alafu amesema kwamba kinachoniuma zaidi inatakiwa 500,000, 500,000 sijui ya jeneza.
Sawa? 500,000. 500,000 tu?
Hiyo yaani sasa nimekutajia kima cha chini, sijajua hapo inaweza ikaongezeka au vipi.
Mimi nitakupatia 700,000 mpenzi wangu, usijali.
Vichwa vinaniuma sana.
Sawa. Nyamaza Sam. Unalia nini eti?
Ya mimi inaniuma sana kwa sababu yaani wewe mjomba wangu tumbo moja na mimi, yaani tulizoeana sana.
Najua kama inakuuma lakini usilie Sam. Alafu unavolia kumbuka mimi sijisikii vizuri. Na wewe jisikie ninavyokupenda. Sawa. So bitu ni msibani wote, si ndio?
Msibani, yaani haina haja wewe ya kwenda, yaani kule msibani.
Unataka na mimi msibani?
Msiba wasafirisha mbali, afu kule yaani hawataki sana watu wengi. Nitaenda tu.
Kwa naomba umelizika kabisa mimi nachokupeleka, si ndio?
Wewe usijali, nitaenda tu mwenyewe, wewe baki tu.
Basi sawa, mimi nitakupatia 700,000. Ila sitaki ulie. Sawa?
Sawa.
Nataka nione tabasamu lako na sio kulia tena. Sawa? Basi kuja mimi nikuletee ili ujiandae na safari, si ndio?
Sawa.
Sawa kipenzi changu. Haya.
Mpenzi wangu, nikuulize kitu.
Wewe uliza tu, haina shida.
Wewe kwa nakuweka hapa kwenye ofisi unakuwa unahangaika mara hapa mara pale. Kwani utulii sehemu moja? Wewe unapokuwa huko ofisini, ofisini nayumba mpenzi wangu. Kwani utulii sehemu moja? Unapotoka usimamizi unakuwa haupo. Tunapata hasara. Kwa shida gani kwa?
Yaani hapa mimi nina majanga unajua. Yaani ndio maana kichwa changu hakiko sawa, nashindwa hata kutulia.
Majanga gani haya?
Unamjua ndugu yangu Songolo?
Songolo, yeye namfahamu.
Akamatwa na polisi jana, sio unajua anavutavuta mibangi. Yupo kituoni pale. Na isitoshe pia bi mkubwa anaumwa sana.
Anasumbuliwa na nini bi mkubwa?
Tetemofo sini sijui. Amelazwa toka jana na daktari amesema kwamba asipofanyiwa operesheni kwenye hizi siku mbili naweza nikamkosa bi mkubwa.
Sasa mpenzi wangu mimi sina hela. Lakini hamna shida. Nipatie namba ya mama.
Nikupe namba bi mkubwa?
Nipe namba ya bi mkubwa. Alafu baadaye nitamtumia kwa kutumia simu yake.
Yaani usinifikirie vibaya kwamba labda mimi nakataa kukupa namba bi mkubwa. Hapana. Lakini unajua sasa hivi hata simu yenyewe hatumii yeye.
Unaweza kutuma hela pale, wale madogo wakaichomoa wakaipiga. Kwa hiyo ndio maana kwamba bora nipe mimi mwenyewe nikafanya mazingira.
Basi sawa mpenzi wangu, hamna shida. Nitakutumia baadaye.
Unajua bwana, hapo mimi ndo tunapokupendaga hapo.
Sasa weka saa kwanza ya ofisi, alafu ndo uende.
Ah, hilo halina shida hilo. Hilo bwana, yani hapo tunapokupendeaga mke wangu mzuri.
Ah, basi hapo tena. Asante.
Sasa kana
Ah, wewe tena.
sijui. Sasa unajua bwana, hivi vitu bwana, nilikuwa sina hamu ya kunywa yani unajua.
Wapenda nyingi wewe.
Nadhani unafahamu kwamba tumebaki wawili tu. Wazazi wetu tayari wameshatangulia mbele za haki, na kokote walipo, furaha yao kubwa ni kutuona mimi na wewe tukisaidiana, tukisikilizana na tukiishi maisha mazuri. Hiyo ndo furaha yao. Hivyo basi, nitakapokuona wewe unapoharibikiwa, sitafurahia, bali ninahitaji kukupigania ili ukae kwenye njia ambayo iko sahihi.
Yaani mpaka sasa hivi unajua kama sijakuelewa hivi. Labda una tatizo gani ambalo mimi silifahamu labda?
Nisikilize kwa makini. Ulitoka hapa nyumbani kwangu vizuri sana. Kiukweli nilifurahi. Nikajua mdogo wangu amekuwa, ana akili, anajielewa na anataka kaanze maisha yake. Ndivyo ambavyo nilikuwa ninafikiri. La hasha. Kumbe umeenda kuwa tegemezi.
Mimi nimekuwa tegemezi kivipi yani? Yaani unajua unazunguka toka umeanza unazunguka, yani sijakuelewa mpaka sasa hivi. Hebu point yako ipo kwenye nini? Hebu kuwa mwazi, funguka.
Sam, wewe unalelewa. Unategemea mwanamke ili uishi. Si maisha hayo. Na bora angekuwa ni mmoja, ni zaidi ya mmoja. Unachokitafuta ni nini katika haya maisha? Au mwisho wako utakuwa nini?
Mimi naelewa kwa nini nafanya hivyo. Si unanisoma vizuri? Kwa hiyo wewe tulia tu na uone nini ambacho mimi nakifanya.
Au uone kwamba unachokifanya sio sahihi?
Na ndio maana nakwambia wewe unachotakiwa kutulia na kuendelea kuniangalia mimi nini ambacho nakifanya.
Unakosea mdogo wangu. Pia utaishusha thamani ya ndoa yangu.
Unajua wewe ni mtoto wa kike. Soma nisoma vizuri. Mimi kila ninachokifanya nakielewa.
Hauna akili.
Watu sivunjane heshima sasa. Nitaondoka mimi hapa.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sawa? Nisikilize nikwambie. Nilivyokaa hapa ninavyokuambia haya maneno, hakuna mtu mwingine yeyote ambaye anaweza kuja kukaa akaongea kitu ambacho ninakiongea. Kumbuka hilo. Nina uchungu na wewe. Ndio maana ninakaa hapa ninapoteza muda wangu kukuambia masuala kama haya. Sio kwamba nimeshindwa kufuatilia maisha yangu. Wewe ni ndugu yangu na utabaki kuwa ndugu yangu. Utakapopotea wewe, mimi nitakuwa katika wakati mgumu. Nitachekwa kwa kukupoteza wewe. Sitataka kukuona ukiwa unatembea na watu ambao wamekuzidi umri, cha kwanza. Hawana faida, wataharibu maisha yako kwa sababu umeshakuwa tegemezi kwao. Ni mangapi ambao wao wanayafanya? Hebu mchague mtu ambaye atakuwa sahihi kwako. Utampigania, utafanya kazi kwa juhudi kwa sababu ya mtu huyo mmoja. Ninakupenda ndugu yangu, ndio maana naongea hivi. Labda nikuulize swali moja. Nini hatima ya maisha yako?
Nakuuliza swali, unafikiria nini kuhusu maisha yako?
Aliyosema Mwamu ni kweli kabisa, lakini sasa nilipaswa kufanya vile, japo kwa maneno yake yamenigusa tena mpaka mtima waninyong'onyea. Lakini sasa nitafanyeje? Litakalokuwa na liwe.
Sasa nakwambia kitu kimoja kuhusu ofisi. Kuwa makini na ofisi. Hata nikisafiri nakuwa sina hofu, najua nimeacha mtu makini.
Sawa bosi, usijali.
Kingine, ukinifurahisha nitakufurahisha. Nakutegemea.
Sawa bosi, sitakuangusha.
Usinywe ukiwa kazini, kunywa pombe baada ya kazi.
Sawa bosi, nitatekeleza.
Sawa, nakutegemea.
Asante.
Yule ni kidume ama jike? Mazoezi gani ya kibabe vile? Mbona sikuwahi kumuona akifanya? Na kwa nini hayo mafichoni? Hapa lazima kuna jambo. Lakini jambo gani hili? Sam, hebu kuwa makini aisee.
Hivyo mwanamke, ujiona na wote paka unakutembea na Sam, si ndio? Naongea na Yesu nitumbulia macho. Yaani umepita kwa umedanga kote ujiona wanaume? Huyu mwanamke design gani sijaheshimu eh? Usione vyaelea jua vimeumbwa. Yaani hivi leo ninavyoongea na iwe mwanzo na mwisho tena ukome. Tumeelewana?
Ah, dada, nimechoka na maneno yako. Hata huyo Sam pia mimi ni mpenzi wangu. Sawa? Halafu chagua kati haya mawili, shari ama heri. Maana mimi shari naiweza, ama tukae tuyamalize. Sawa eh? Nani kujokijoki kwako ko unanishusha, unanipandisha, nimekuchoka. Naomba tuheshimiane.
Makubwa. Yaani kuiba umeiba na ukali unauleta, si ndio?
Sema sasa, chagua kati ya shari ama heri, sawa? Sasa mbona nyamaza kimya, umeduaa, umekuwa mdogo. Wewe ndio uko unajishongondo hapo unajitingisha tingisha ujifanyie mwanamke umetimia. Ha? Jimalize. Dada, karibu sana. Hapa ni ofisini kwangu au ni ofisi yangu?
Ah, asante. Nashukuru. Pia ni pazuri nimepapenda. Hongera kwenu.
Nashukuru. Karibu na kusikiliza.
Kwanza nikuombe samahani kwa kile kilichotokea. Nilikuja nikiwa na jazba sana. Kama unavyojua, mapenzi yanaumiza sana. Hasa pale unapopata mtu ambaye anakupenda sana au unampenda sana. Unaumia. Na chochote unachokiona kinahusu sana. Mimi ndo kila kitu. Kuanzia kuvaa kwake, kula kwake, kulala kwake, maisha yake kiufupi yote, mimi ndo kila kitu. Ila ni mtu ambaye nampenda sana na future naye kimaisha. Nilishtuka au nilitamaki kugundua kwamba ana mtu mwingine tofauti na mimi. Kiukweli niliumia sana, tena sana. Kwa sababu nilimtengeneza Sam kuja kuwa mwanaume wa kwangu peke yangu.
Sikiza dada nikwambie. Ni kweli Sam ni mpenzi wangu. Nimetoka naye mbali sana katika maisha yangu. Hii ofisi kuna wakati nampa asimamie. Hata hivyo, aliwahi kunidanganya kuwa ni shangazi yake.
Mimi shangazi yake.
Ni kweli aliniambia ni shangazi yake. Na isitoshe, ashawahi kuniambia anataka pesa, kuwa unaumwa nikakutumia pesa.
Kweli Sam ni tapeli la mapenzi. Tena sio tapeli la mapenzi tu. Yule ni tapeli aliyokubumu.
Sasa tunafanyaje? Maana ametula vya kutosha.
Sikia mimi nawaza.
Wazo gani hilo?
Hivi hapa ni wapi? Na kwa nini unanileta hapa?
Kwa unanisaliti? Kwa nini unanisaliti?
Ina maana umenileta hapa ili uniulize swali hilo. Yaani mimi nakusaliti wewe toka lini? Na kwa nini? Yaani sio tu sijawahi. Yaani siwezi kukusaliti hata mara moja.
Hujanisaliti. Na hautokaa uje kunisaliti. Je, ikitokea umenisaliti nikufanye nini?
Wewe fanya chochote kile ambacho unahisi kwako kitakuwa sawa.
Okay. Sawa. Relax. Enjoy mazingira, okay?
Umeamua kunisaliti? Sasa mbona uongee? Huyo ndo shangazi. Niliwahi kukuuliza. Ukanijibu wewe ni shangazi yako.
Sawa. Ulikuja kaniomba pesa. Na ukasema mama mdogo anaumwa. Ndio huyu?
Sio.
Sasa kumbe huyu ni nani?
Yaani leo mimi nimekuwa mama mdogo.
Sikia nikwambie sana. Sasa leo afe kipa, hafe beki. Kitaeleweka. Vipi?
Shwari.
Unaanza wewe, naanza mimi.
Naanza naye. Sasa kidume cha mbegu. Ende naye.
Kazi kwako baba. Kidume.
Ah, nivulie hiyo suruali msinichanganye sasa. Wewe si mwanaume unajifanya mwanaume kidume cha mbegu ha?
Ndio mnanifanyia hivi jamani, mnanifanyia hivi kweli jamani, mtoto wa mwanaume mwenzenu.
Nikufanya hivyo nini? Nataka kuonesha show. Wewe unataka kufanya show? Twende.
Haki ya Mungu tena mimi nitakufa humu.
Kufa.
Ushi mashindano yanapotokea, kufa tuone.
Hapana bwana, msinifanyie hivyo bwana jamani.
Wewe unajifanya kijogoo. Sasa nione ujogoo wako hapa.
Mimi nimekoma mimi jamani, msinifanyie hivyo bwana.
Na kwa taarifa yako, bado hizi tatu. Hebu twende.
Ah, jamani.